Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalam ala al-hadi ila al-khairati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ذوي المجد والكرامات. أما بعد، فنسألك اللهم يا مالك الملك الإله الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تحفظنا من الآفات والزلازل، وأن لا تهلكنا بما فعل السفهاء منا، وأن تحفظنا ربنا آمين، وتجعلنا ربنا في أمان واطمئنان. اللهم اكفنا شر المعتدين، اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الحاسدين، اللهم اكفنا شر السحرة المعتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bado tuko katika kutoa taarifu kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini yastahiqu al-ibada? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo haki ya kuabudiwa baada ya kuumba? Taban, kuumba ni kazi kubwa kabisa kuliko hizo nyingine, lakini kwa nini yuastahiki kuabudiwa mpaka yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala akatoa amri akasema, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa nini anastahiki kuabudiwa? Majibu ya swali hili tulianza kwenye darasa yetu ya jana nafikiri, katika aya ya 22 ya surati al-Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Hadhihi ba'd al-asbab fi istihqaq llahi al-ibada. Hizo zilizoko kwenye hiyo aya 22 ni baadhi ya sababu za kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuabudiwa, na anayo haki kwa yule ambaye hamwabudu kwenda kumwadhibu. Hiyo sehemu ya kwanza tumeizungumza kwenye darasa yetu iliyopita. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha, Mwenyezi Mungu ambaye amekufanyieni ardhi kuwa ni tandiko, na tukataja kwa mukhtasar tandiko ni nini. Sisi tuna matandiko yetu majumbani twalalia, walala raha mustarehe, sheki godoro lako ndio tandiko hilo, unalala wageuka huku na huku. Ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya tandiko, moja katika sababu za kwamba yeye ana haki ya kuabudiwa. Leo insha Allah Ta'ala kwenye darasa yetu ya leo tunakwenda kwenye sababu ya pili, wasamaa binaa. Baada ya kuifanya ardhi kuwa ni tandiko na mbingu ameifanya kuwa ni jengo. Mbingu ameifanya kuwa ni jengo. Mpaka wanavyuoni wa tafsiri Ukifuatilia fuatilia katika vitabu vyao wanasema maneno yafuatayo: as-sama'u lil-ard kas-saqfu lil-bayt, mbingu kwa hii ardhi ni kama sakafu ya nyumba yako. Sakafu na hii ni nini? Ile ikiitwa sakafu hii yaitwaje? Ground kizungu, Kiswahili eh? Ati ardhi, sicho Kiswahili fasaha ardhi, na ardhi ni Kiarabu manake. Sakafu alafu foundation kizungu pia eh? Nchi. Tunahitajia kupekua pekua makamusi ya Kiswahili eh? Tiati tiati basi Kiswahili cha mbali, wengine hata hawakijui. Weka hapo tiati, mtoto mdogo atakuuliza tiati ni nini mama? Ni muhimu. Mbingu ni sakafu, hapa chini ni kama ardhi. Mbingu iko juu, ardhi iko chini. Saa zote mbingu iko juu, ardhi iko chini. Ndio mbingu imekuwa kama sakafu na ardhi imekuwa kama tiati, kama anavyosema ndugu yangu. Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa. Kwa sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya mbingu kuwa ni sakafu, ni moja katika sababu ya kwamba yeye anastahiki kuabudiwa. Usisahau kabisa ndugu zangu maneno haya. Hebu na tusikilize maneno mengine muhimu kabisa yanayotufahamisha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunasoma aya ya 30 mpaka 33 katika Surat Al-Anbiya. Aya za 30 mpaka 33 katika Surat Al-Anbiya. Anasema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ard kanata ratqa fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subula la'allahum yahtadun. Waja'alna as-samaa saqfan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun. Maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yasema tena yaingie vizuri katika nyoyo zenu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subula la'allahum yahtadun. Waja'alna as-samaa saqfan mahfuza wa hum an ayatiha muridun. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun. Ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Awalam yara alladhina kafaru, kwani hawajui wale makafiri? Msiseme shekhe ametafsiriana huko asema hajui. Ndivyo ilivyo kwa wanavyuoni wa tafsiri.
Kisha nitawaambia. Awalam yara alladhina kafaru, kwani hawajui wale waliokufuru, anna samawati wal ard, ya kwamba mbingu na ardhi, kanata, zote mbili zilikuwa ratqan, zimeshikamana kitu kimoja. Mbingu na ardhi zilishikana. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fafataknahuma, tukazitatua, tukaiweka mbingu mbali na ardhi mbali, lakini zote zilikuwa zilishikana. Huwezi kusema nenda mbinguni wala nenda ardhini, zote zilishikana hivyo. Mola asema fafataknahuma, tukazitatua mbingu tukaiweka mbali na ardhi tukaiweka mbali. Waja'alna min alma'i, na tukatengeneza kutokamana na maji, kila shay'in hayy, kila kitu kilichoko hai Mwenyezi Mungu amekiumba kwa maji. Mwanadamu kwa maji, wanyama wa maji, kila kilicho hai kimetengenezwa kwa maji. Ila jini peke yake, kama nitakavyokuja kueleza inshallah. Jini umbile lake mbali kuliko wale viumbe wengine. Afala yu'minun, basi hao wanaokataa maneno yangu haijafika siku ya wao kuamini. Anasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna fil ardi rawasiya, na tukaweka katika ardhi vigingi, antamida bihim, isije ardhi ikenda mirengo mirengo na wao ikawa inakwenda huku ikiumba na kutikisika. Mwenyezi Mungu akaweka vigingi. Tumeeleza mno masala ya vigingi. Waja'alna la'allahum yahtaduna, antamida bihim waja'alna fiha, na tukaweka katika hiyo ardhi fijajan subula, njia pana za watu wanasafiria wanakwenda huku na huku, la'allahum yahtaduna, ili wapate kuongoka wajue tunakwenda wapi. Ardhi akaiweka kuna njia pana. Hata zamani watu hawajajenga mabarabara, lakini kulikuwa kuna njia za watu kusafiria, njia za watu kusafiria. Wale watu wa Maka ambao walikuwa hawajaamini walikuwa wakitoka Maka kwenda mpaka Baitul Muqaddas, wakitoka Baitul Makka wakaenda mpaka Yaman, rihlat ash-shita'i was-sayf, safari za kusi na kaskazi. Siku kukiwa Maka kuna joto, wanakwenda zao Sham. Siku kukiwa Maka kuna baridi, wanakwenda zao Yaman. Hivyo rihlat ash-shita'i was-sayf, mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia Subhanahu wa Ta'ala, liilafi quraishin ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju' alladhi min ju'in wa amanahum min khawf. Wakaambiwa Makureshi washikamane na ibada kwa sababu ya ihsani na wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia katika maisha yao. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna as-samaa, na tukaifanya mbingu au tukazifanya mbingu sakfan mahfudha, ni sakafu iliyohifadhiwa kwa juu, lakini imehifadhika, haiondoki. Nafikiri kwenye darasa yetu, miongoni mwa darasa zilizopita, tukasema katika surati al-Fatir Mwenyezi Mungu amesema Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna, Mwenyezi Mungu akasema awalam yara alladhina kafaru inna Allaha hasad inna Allaha yumsiku as-samawati wal arda an tazula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazizuia mbingu na ardhi zisije zikaondoka. Ndiyo maana haya waja'alna as-samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu ni sakafu iliyohifadhiwa kwa juu, imekaa kabisa, haiendi huku wala haiendi huku, imekaa na malaika wako huko wanafanya kazi zao. Sakafu iliyohifadhiwa haiumbi wala haiendi huku wala haiendi huku. Binadamu tu hawajaziona hizo mbingu. Leo kama wangeziona wangerealize kwamba Mwenyezi Mungu kweli ana uwezo, lakini kwa sababu hawajaziona. Wahum, na wao binadamu baada ya kwamba wanaziona mbingu zimekuwa kama sakafu, An ayatiha, na alama zake zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, mu'riduna, wanazikengeuka, wanazipa nyongo alama za uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbinguni, wanazipa nyongo alama za uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii. Katika ardhi hii wanaadamu kila siku wanashika mishipi na nyavu, wanakwenda baharini kuvua samaki. Wao si walioumba samaki, wala sio waliweka samaki huko bure, wanakwenda baharini bure. Labda yule mwenye kutumia ninino mshipi akanunue chambo, yule mwenye kununua nyavu akanunua nyavu labda, lakini samaki bure. Atakuwa samaki bure baharini, yuenda nino ufuoni kwenda kuuza bure, lakini hana shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kweli au si kweli? Samaki wa bure, kazi kurusha mshipi tu, ulete uweke, urushe mwingine bure. Halafu yule anayepata samaki hawa hata kusali hasali, hata kufunga hafungi, hata kushukuru hana shukurani. Wanazipa nyongo alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinazoonyesha uwezo wake. Wa huwa, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhi, ndiye ambaye khalaqa al-laila wan-nahara wash-shamsa wal-qamara, ameuumba usiku na mchana na jua na mwezi, kullun, vyote hivyo fi falakin yasbahuna, viko angani vinaogelea. Kama wewe hujui, jua liko angani, mwezi uko angani, usiku uko angani na mchana uko angani, vinaogelea. Wewe ona tu mchana umekuja kisha wenda zake, usiku umkuja kisha wenda zake, jua laja kisha hilo, mwezi waja kisha huo. Ukakaa siku moja ukazundukana ukaona shukurani nga ufanye maneno hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza maneno haya katika surati Al-Anbiya. Mawaidha mema kabisa kwa aliye na mazingatio. Hata katika surati Yasin maneno kama haya Mwenyezi Mungu ayaeleza. Ukisoma katika surati Yasin, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema maneno yafuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa ayatul lahumul laylu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. Vyote viko angani vinaogelea. Wewe ardhi yako pia iko angani inaogelea. Kama ardhi iko angani inaogelea, na wewe je uko wapi? Uko katika anga unaogelea na ardhi yako. Hamjui mwendapo. Mpaka lini? Kaa uzingatie mwanadamu maneno haya. Katika aya hizi za Surat al-Anbiya tunachukua baadhi ya aya zifuatazo ili kuzieleza katika mambo yake. Kuna mambo fulani fulani lazima niwagusie. Jambo la kwanza, wakasema wanavyuoni wetu, qauluhu ta'ala awalam yara, awalam yara, wakasema yara fil aya, hili neno yara katika aya bimaana ya'lam, ay awalam ya'lam alladhina kafaru, badala ya kusema awalam yara, kwani hawakuona? Sio tafsiri yake, kwa sababu hakuna ambaye ameziona mbingu, au yuko? Hakuna ambaye ameona mbingu. Sisi tumeona hii ardhi walhamdulillah, lakini mbingu hatujaziona. Sidhani kama wanadamu wataziona hizo mbingu, manake zitakwenda katika mvivio mmoja wa barugumi wa siku ya Kiyama.
Vivyo mmoja tu, mbingu na ardhi zitoweke. Sisi ardhi hii na mbingu wakati zitapigwa ni barugumi, zipondeke pondeke, iwe hakuna mbingu. Au Mwenyezi Mungu anasema mbingu na ardhi ataziweka katika mkono wake wa kulia. Sisi tutakuwa kwa wapi? Kama Mwenyezi Mungu mbingu anziweka pahali pake maalum, anzitukua anziweka yeye, mwanadamu atakuwa kwa wapi? Au mbingu zinkutwa kutwa, chambilecho lugha ya kileo, zinkutwa kutwa zimewekwa pahali, mwanadamu atakuwa kwa wapi? Kama wewe mjuzi unajua binadamu ikiwa mbingu zinkutwa kutwa zimewekwa, mwanadamu huyo atakuwa kwa wapi ya Rabbi? Si matatizo hayo? Tunalo suluhisho la kulifanya ili tuokoke na mkutokuto huo wa mbingu na ardhi? Hakuna, wala sisemi leo. Wala sisemi leo. Nasikia kuna mtu kama ambaye ananiambia maneno. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu asema neno ratqan, awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal ardh kanata ratqan. Ni nini maana ya neno ratqa? Tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema innaha kanat shay'an wahidan, mbingu na ardhi zilikuwa ni kitu kimoja, multazikataini, ambacho kimeshikana kabisa, niambatana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fafasala Allahu bainahuma, akazitenganisha Mwenyezi Mungu kati yao bila hawa, kwa kuleta hewa katikati. Zilikuwa zishikana kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaingiza hewa katikati, mbingu ikajitenga na ardhi ikajitenga, lakini zote zilikuwa zimeshikana. Baada ya Mwenyezi Mungu kuingiza hewa ndani katikati, hili anga ambalo twaliona sisi twashumu hawa, liliingizwa ni Mwenyezi Mungu katikati baina ya mbingu na ardhi, ili ardhi iwe mbali na mbingu ziwe mbali. Ndio wanadamu anapata kuvuta pumzi, anapata kuvuta pumzi. La, zilipokuwa zimeshikana ilikuwa hakuna pahali pa kuvuta pumzi, wala huyo mwanadamu alikuwa hayuko, hajaja kabisa. Ni mbingu tu na ardhi ziko pamoja, kwa sababu mwanadamu Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa hamu yake alete viumbe huku, akazitenganisha baina ya mbingu na ardhi kwa kuingiza hewa katikati yake. Hii tunayoiona hewa hii, kaeka anga katikati yake baina ya mbingu na ardhi. Fafataknahuma, baada ya kuzitenganisha akaanza kuumba kila kiumbe aliye hai, ikawa chanzo chake ni maji. Kila kiumbe aliye hai chanzo chake ni nini? Ni maji. Hakuna kiumbe aliye hai ambaye hana chembe chembe za maji. Chanzo chake ni maji. Kila kiumbe aliye hai. Binadamu ndiye kushukuru zaidi, kwa sababu ndiye ambaye yatalazzaz fi hadhihi al-ardh, anapata mazuri katika ardhi hii. Isipokuwa ila wanyama wanakuja pia wanaliwa ni binadamu. Mwenyezi Mungu awaleta waliwe tu. Kuleni mbuzi, kuleni ngamia, kuleni makondoo, kila kitu kuleni. Mwenyezi Mungu awaleta ili binadamu afanye nini? Wale. Wale wanauziana, imekuwa ni biashara. Viumbe walioumbwa ni Mwenyezi Mungu kwa binadamu wamekuwa ni nini? Ni biashara, wanauzwa. Anakuuzia mbuzi yangu, mbuzi yako kutoka wapi? Ulitoka nayo wapi hiyo mbuzi yako hata leo waiuza? Na ng'ombe wangu wawili kutoka wapi ng'ombe hao ambaye wawauza? Ambaye wawauza. Ulimpata wapi? Ng'ombe wako tu, kondoo lako tu, ala samaki wako tu.
Kila kitu Mwenyezi Mungu alichokiumba hai kina asli ya maji, kina asli ya maji, kuanzia binadamu mpaka hao wanyama ambao waliwa, asli, kuna asli ndani ya maji. Tusije tukasahau neema hiyo ambayo ametuneemesha nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa wanavyoona wakasema illa makhluqun khalaqahu Allahu min ghairi alma aljin, jini hakuumbwa kwa maji, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwa moto. Tataja aya mbili. Aya ya kwanza aya 27 katika surati Al-Hijr. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal janna khalaqnahu min qabl. Mwenyezi Mungu anasema na jini tumemuumba min qablu, kabla ya kuumbwa binadamu. Jini yuko kabla ya binadamu. Ile jini akiumbwa, mwanadamu akitengenezwa ni Mwenyezi Mungu, jini yuo angalie. Ndiyo maana Ibilisi alipokuwa mbinguni akamwona Adamu yotengenezwa, akamwona Adamu yotengenezwa min salsalin min hamain masnun, tokamana na udongo mweusi uliokaa ukavunda, ndipo kaumbiwa Adam. Adam nino Ibilisi amuona tu, amuona tu vile anavyotengenezwa, kamdharau, kamdharau kabisa. Amuona vile anavyotengenezwa, udongo mweusi uliokaa mpaka ukavunda ukanuka. Walakini alipoumbwa Adam, akiumba alitoka rangi gani? Nani atalijibu swali hilo? Adam akitengenezwa, akiumba, akitengenezwa, Mwenyezi Mungu akimtia roho, alikuwa na rangi gani? Eh? Maji ya kunde. Asema maneno hayo nani? Nani anayesema kwamba Adam alikuwa maji ya kunde? Mtihani huo. Nani asemaye Adam alikuwa maji ya kunde? Na manake aliumbwa min salsal min hama masnun. Salsal ni mkorogo wa udongo, min hama unaotokamana na matope meusi, masnun yaliyokaa yakaharibika. Ndiyo tafsiri yake. Sasa akiwa ametoka maji ya kunde, nani asemaye? Naam? Ali? Hata sikusikia asemaje. Alitoka mweusi? Nani asemaye kwamba Adam alitoka mweusi? Eh? Si lazima kwamba udongo, mtu akitengenezwa kwa udongo atoke mweusi. Ati? Hata sikusikia. Udongo mwenyewe ulikuwa mweusi, ndio. Ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu. Lakini nani aliyesema kwamba Adam baada ya kuumbwa ametoka mweusi? Maanake hatusemi maneno mpaka tuone ushahidi sisi. Kuwa aliumbwa na udongo mweusi si lazima hiyo. Leo kuna watu wengine wanzaliwa na baba zao weupe na wakatoka weusi. Wakatoka weusi. Kuna wengine wanzaliwa na weusi wakatoka weupe. Uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hijr aya 27 akasema wal janna, na majini au jini, khalaqnahu, tumemuumba, kwa sababu dhamiri ya mufrad, tumemuumba jini huyo min qablu, kabla hajaumbwa mwanadamu, min nari samum, na moto ulio na joto kali kabisa. Ile jini tengenezwa na moto ambao mkali unachoma, unachoma kabisa. Ndio maana wale watu wengine wanapoingiwa ni majini katika viwiliwili vyao, huwa saa zote yuko moto, sababu jini yuko ndani ya mwili wake moto, na yeye anakuwa moto, mara amelipuka, mara amelipuka.
Tukija katika sura nyingine, Surat Ar-Rahman aya ya 15, Allah Jalla Jalalu amesema maneno haya, wa khalaqal janna min marijin min nar, na tumemuumba jini kutokamana na tete za moto. Zile tete pa, ile tete kitoka vile pa, ndipo lilipotengenezewa jini hapo. Hana majivuno kwa kujivuna kwa mwanadamu kwamba ati ameumbwa na kitu kizuri sana cha fahari. Ameumbwa na moto. Mwenye kutengenezwa na moto ana fahari huyo? Anatengenezwa na moto kazi yake ni kuchoma tu. Kuchoma tu. Hana fahari yoyote. Afadhali huyo binadamu ambaye ni udongo. Udongo ni unaleta mambo yote mazuri katika ardhi hii. Kila kitu kizuri kilicho katika ardhi hii chanzo chake ni nini? Ni udongo. Vyakula, matunda na nini yatoka katika udongo huu. Lakini jini aliyeumbwa kwa moto, kuna kitu gani kizuri kwake ambacho tukipata sisi? Kiko? Hakuna. Kwa hiyo hana manufaa yoyote kwetu. Lakini udongo una manufaa mengi kabisa kwa mwanadamu. Tafsiri ya Ibn Abbas ya kuhusu an-nar as-samum asema khuliqa aljan min khalis an-nar, jini ameumbwa na ule moto safi. Na akautafsiri moto safi ni upi kwa kusema min lisani alladhi yakunu fi tarafiha, ni ule chete ya moto au moto ambao unakuwa pale mwisho mwisho kwenye nino ncha ya ule moto wakati unapowaka. Ule moto ukiwaka, ile sehemu ya mwisho ile mara nyingi inakuwa rangi gani? Kijani kijani hivi au nyekundu nyekundu. Pale ndipo alipoumbiwa jini pale kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jini aliumbiwa pale, akawa kiumbe naye azunguka katika dunia hii. Imekuwa kazi yake yeye ana vita na binadamu tu. Yeye jini vita vyake binadamu tu. Iblis huwaita wafuasi wake, weka kiti chake baharini, akamwambia ndoni, wewe nenda nyumba fulani, wewe nenda nyumba fulani, wewe nenda nyumba. Akawapa majukumu katika majumba, msiondoke hapo mpaka mumuone yule mume wa ile nyumba ametoa talaka kwa mke wake, usitoke hapo. Basi majini hubeba na mashetani majukumu hayo. Nataka niwazundushe kitu kimoja. Nikisema jini, nikisema Iblis, nikisema shetani, yote ni majina ya kiumbe mmoja. Huyo huyo jini ndiye huitwa Iblis, huyo huyo jini ndiye huitwa shetani. Ingawa kila mmoja ana mambo yake, shetani ana mambo yake, jini ana mambo yake, na Ibilisi ana mambo yake. Jini wako waumini na wasiokuwa waumini. Basi huambia nendeni huko, msiondoke huko, msije hapa kwangu mpaka uhakikishe kwamba mume wa nyumba hiyo ametoa talaka. Basi angalia majumba namna watu wanavyoteta humo majumbani. Hata bwana akija chai haijaiva tayari atakuteta na mkewe. Iko wapi chai? Bado mume wangu yachemka sasa. Tangu nilipotoka msikitini nasema naenda msikitini nikija nione chai, chai bado. Ambapo hata yeye bwana wa nyumba hiyo aweza kuchukua sufuria na maji na majani akaipika yeye mwenyewe chai hiyo, kamwambia mkewe, pumzika leo, mimi nitapika chai. Lakini kuna wengine mabosi hata chai hapiki, hata chai hapiki, ankula pale basi, mbona huji kuondoa vyombo, ambapo hata yeye mwenyewe aweza kuchukua vyombo akavipeleka jikoni. Maanake si chakula ampikiwa akala, tukua vyombo peleke jikoni, kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Tukua vyombo peleke jikoni bwana. Mwambie mke wangu hata na wewe na mimi nikupumzishe. Hata weza kuwa huna kazi ukaviosha wewe mwenyewe. Ukaviosha wewe mwenyewe vyombo. Ukaviosha wewe mwenyewe.
Waweza kusema yeye shekhe asema tu yeye wafanye nyumbani kwake. Mimi nafanya sana. Nafanya sana kabisa. Kama hamwamini ulizeni watoto wangu. Challenge, kawaulizeni wanangu. Na watoto mashallah, lakini wakiniona baba yowasha jiko hata hawaniulizi. Maana wamezoea. Wajua baba hiyo ni miongoni mwa kazi zake. Miongoni mwa kazi zake. Na washa moto jiko la makaa tena, kabandika maji kwa ajili ya wao watakaokwenda skuli ili wapate kuoga. Wapate kuoga. Lakini maji ya kuoga yamepikwa ni nani? Ni baba. Kweli kabisa. Haya. Kweli sema nini nini, kweli kabisa. Si kweli kabisa. Muulizeni huyu mwanangu, muulizeni huyu. Huyu. Hata nasema maneno rongo ya kweli. Eh? Maneno ya kweli huyo muulizeni. Asema nasema maneno ya kweli, hata yeye waoga maji yangu. Yoga maji yangu huyu. Anakwenda zake shule Mount Kenya, huyu yuko Mount Kenya. Anakwenda zake skuli. Na wengine wako hapa wanasikiliza hii darasa. Lakini nawachemshia mimi maji yatokote waje waoge tu waende zao. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Aya nyingine ya mambo mazuri haya tusome katika Surat Al-A'raf aya 27. Katika Surat Al-A'raf aya 27, Allahu Jalla Jalalu, Mwenyezi Mungu mtukufu asokuwa na kifani, amewahadharisha waja wake waumini na vitimbi vya sheitani. Amewahadharisha waja wake waumini na vitimbi vya nini? Vya sheitani. Akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya 27 ya Surat Al-A'raf, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya bani Adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Ya bani Adam, enyi wanadamu, la yaftinannakum ash-shaytanu, asije akawafitini shaytan, kama akhraja abawaykum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili kutoka peponi, Adam na Hawa. Yanzi'u anhuma libasahuma, akawa anawavua nguo zao, liyuriyahuma sawatihima, ili wapate kuwaonyesha watu tupu zao. Innahu, kwa hakika huyo shaitan, ukitaka Iblis, yarakum, yuwakuoneni nyinyi, huwa yeye huwa wakabiluhu, yeye na wafuasi wake, min haithu la tarawnahum, ambapo nyinyi hamuwaoni. Jini yuwatuona sisi, awe jini au utamwita shetani au Iblis, yeye yuwatuona sisi, min haithu anna nahnu la narahum, sisi hatuwaoni. Hatuna macho ya kumuona jini, hatuna macho ya kumuona shaitani, hatuna macho ya kumuona Iblis, lakini wao wanatuona, wao wanatuona, wao wanatuona kabisa. Labda awe amejigeuza geuza kivyengine. Siku nyingine mtu mmoja ananiambia nimemwona jini mimi. Namwambia alama zako nini kwamba muona jini? Namuona yatembea lakini hakanyagi chini, yuko angani lakini yatembea kama binadamu, lakini hakanyagi. Akaenda kauliza kwa wataalamu, akaambiwa hilo ni jini. Akaja akaniuliza mimi, nikamwambia sijui, maana mimi sijamuona, Lakini kama umeambiwa ni wataalamu basi labda ni kweli, lakini hakanyagi. Alafu akageuka akamwangalia. Mimi siku nyingine nililetewa, mpaka sasa nayo bahasha kubwa iko nyumbani. Yule aliniletea ni mtaalamu wa mambo majini, ananiambia humu ndani muna jini ndani hii ili bahasha. Sasa nakuletea wewe kwa ajili ni masala ya kielimu, lakini muombe Mola wako, uweze ukaifungua hii bahasha akakutokea jini akakurukia. Kwa hivyo jihadhari. Tangu aliponiletea yapata miaka 5 sijaifungua hiyo bahasha. Iko nyumbani kwangu, lakini hata watoto sijawaonyesha, pamoja na kwamba watoto wakubwa. Kila nikiangalia najua mna jini huko. Kweli kabisa iko nyumbani. Tena aliniletea rafiki yangu kabisa, sahiba yangu, lakini ananiambia nakuletea ni masala ya elimu, watu wamefanya uchunguzi. Kwa hivyo humu yumo jini, lakini nimemtia kwenye hili bahasha na kuletea wewe. Siku ukitaka kumuona wewe omba mwenyewe, wana deal na mashaitani urafiki, marafiki kabisa, yeye na shaitani. Lakini yule ambaye yuadili kirafiki na mashaitani si muumini. Simuone mtu akwambia mimi na mashaitani wangu wawili bwana, marafiki zangu kabisa, kwa sema lo mwenzangu yule lo, si muumini huyo, si muumini huyo kabisa. Haya, kwenye aya nyingine ya Surat Al-An'am aya 128, au hawa mashaitani, aya 128 akasema Allah jalla jalalu maneno yafuatayo: a'udhu billahi minash shaitani rajim wa yawma nahshuruhum jami'a ya ma'shara al-jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma shaa Allah inna rabbaka hakimun alim. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yawma nahshuruhum jamia, siku tutakapowafufua wote majini na binadamu. Ni siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Halafu Mwenyezi Mungu asema kuambia majini, ya ma'ashara aljin, enyi mkusanyiko wa majini, qad istakthartum min al-ins, mumewatumia mno binadamu nyinyi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Mola wetu anajua kwamba binadamu wanatumiwa ni nani? Ni majini. Usije ukaisahau hiyo statement. Binadamu anatumiwa ni jini. Qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'uhum min al-ins, na wakasema wale marafiki zao miongoni mwa binadamu, wanamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana, ewe Mola wetu, istamtaa ba'duna bi ba'd, sisi kila mmoja amemtumia mwenziwe. Yani wanadamu yuwakubali kwamba ametumia jini na jini linakubali kwamba limemtumia mwanadamu. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Kila mmoja amemtumia mwenziwe. Kuna binadamu hapa katika dunia wanatumiana majini na binadamu. Haya, wabalaghna ajalana alladhi ajjalta lana, na tumefika kile kikomo chetu ambacho umetuwekea wewe. Kuna moja alia hapa, tumefika kile kiwango chetu ambacho umetuwekea wewe. Qala, hapo Mwenyezi Mungu atasema kuwaambia wote hao, annaru mathwakum, moto au motoni ndiko makazi yenu, khalidina fiha, mutakaa huko milele, illa ma shaa Allahu, ila pale atakapopenda Mwenyezi Mungu, au yule atakayemtaka Mwenyezi Mungu yuko motoni amtoe, akitaka atafanya nini? Atamtoa. Lakini wale waliotumiana majini na binadamu, Mwenyezi Mungu wote atawatia motoni. Inna rabbaka, hakika Mola wako, hakimun, ni mwingi wa hikma, alimu, tena aliyemjuzi asokuwa na kifani. Nitataja mambo matatu hapa mimi Ambayo yametajwa ni wanavuoni wetu wa tafsiri. Kwa nini au vipi jini amemtumia mwanadamu na vipi mwanadamu amemtumia jini? Vipi wametumiana? Sikiliza kwa makini kabisa maneno yangu haya. Maneno yamesemwa ni wanavyuoni wakubwa wakubwa kabisa wa elimu tafsiri katika tafsiri ya aya mbili hizi. Kauli ya kwanza wakasema, inna istimtaa aljinni min alins, kule kujistarehesha jini kwa mwanadamu. Anna aljinna, ni kwamba yule jini au wale majini, talazzadhu, walijistarehesha, bitaati linsi iyahum, kwa wale binadamu kuwatii wao. Leo kuna binadamu wengi wanatii majini, wanatii majini kabisa. Akiambiwa hapa pana majini, moyo wake ushaingia hofu. Basi akiambiwa hapa huwezi kupita mpaka utoe zawadi au utoe mbuzi au utoe kuku, hawezi kupita hapo mpaka atoe hicho kitu, ndipo afanye nini? Apite. Tena watu wengine wakubwa wakubwa kabisa ambao huwezi kuamini. Siku nyingine nilitoa kisa hapa, sijui kama kiko katika akili zetu au hakiko. Watu wengine ambao wanawatumia majini na majini wanawatumia wao, walifunga safari ya kwenda mzimuni. Walifunga safari ya kwenda mzimuni kwenda kutoa zawadi kwa wale mashetani wao kule mzimuni. Wakapika vyakula aina aina, wakafunga safari wake kwa waume. Ule msafara wamebeba moto. Moto ni nazi, ile fua la nazi lile, ili wakifika kule wapate kuwasha kwa haraka. Basi vijana barobara kama hawa walioko hapa wengine, watu wa hamasa wao, wakasikia kwamba wazee wao waenda mzimuni kupeleka zawadi, wakasema tutangulieni sisi tukaingia huko mzimuni. Wakatangulia barobaro, wakaenda wakaingia ndani ya ule mzimu bila kuogopa. Jipango, mapango yako kwenye hasa katika sehemu za ufuo wa bahari huko wako. Wakaenda wakaingia wale vijana kule, wangojea wazee wao wanaoleta zawadi kwa majini. Mara sikia watu wazungumza, wazungumza. Kawaida yule anayetaka kuingia mzimuni mpaka abishe hodi. Yule kiongozi akabisha hodi, hodi mwalimu, hodi mwalimu, hodi, tunkuja. Na kawaida ule mzimu usiitikie, ukiitikia watu watakwenda mbio. Usiitikie, wabishe we mpaka kile kipindi cha kimalizike, alafu waingie, twendeni, kuna amani kumbe. Wakabisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yule barabara moja akasema karibuni. Karibuni, mzimu asema karibuni. Vile vyakula vyote vile pale, mbio mbio, watu wakakimbia nyumbani, mbio mpaka makwao. Vijana wakatoka pale, wakiangalia bwana, lo, mbuzi zitindwa, chapati ni nino, mikate ya mofa, yote iko pale. Jamaa wakachukua wakaenda pahali wakazila zote. Alafu akaingia mtaani mjini. Tumezila bwana, tunshiba kweli kweli. Tumezila bwana, tunshiba kweli. Jamaa wale wakasikia, kumbe nyinyi ndio mliokula, nyinyi ndio mliopiga, ndio mliotikia hodi nyinyi, mtalaaniwa nyinyi. Mtalaaniwa nani? Mbona mnkimbia? Kuna mtu akabisha hodi kisha akiambiwa karibu akakimbia huyo? Hakuna mtu anayebisha hodi akaambia karibu akaanza kukimbia. Sasa kawaida majini wamejistarehesha kwa wanadamu, kwa sababu wanalolisema wanafanyiwa.
Wanalosema wanafanyiwa. Kauli ya wanavyuoni ya kwanza hiyo, bitaati al-insi iyahum watalazzadha al-ins, na binadamu wamejistarehesha kwa wale majini, biqabulihim min aljinni hatta zanau wasaraku, kwamba kile wanachoambiwa ni majini, fanyeni hichi, wao wanakubali wanafanya, fanyeni hiki, wanakubali wanafanya, mpaka wale majini wakawaamrisha binadamu kuzini na kulewa, kuzini na kulewa. Jini lake namwambia mimi siwezi kuona raha paka kuone kwanza wana tembo, nikuone mbele yangu na kuna tembo, ndipo na mimi nikusaidie. Basi atakwenda nunua tembo, aje mbele ya mzimu wake anwe tembo, kwa sababu yule jini wake apate kumkubalia kufanya mambo. Manake huomba nataka nifanyie hivi, nataka nifanyie hivi, nataka nifanyie hivi. Wa binadamu wengine huomba kwa majini, mimi nataka fulani umtie wazimu. Sasa jini kwa sababu mbinu kama hizo azijua, akafanya mbinu zake na yeye mpaka kaonekana fulani amefanya nini? Wazimu. Halafu yule binadamu akaenda akasema kwa wenziwe, ona nimemtia wazimu yule. Tia wazimu. Sasa sisi tunaokaa juu ya hizi member tuna hatari ya kufanya mambo hayo. Yule shekhe siku zote yeye tu, mimi ninakuja hapa mtieni wazimu. Lakini kuna kitu tunachokuwa bila amri ya Mwenyezi Mungu? Hakuna. Sasa watu wanasalimika kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe hajataka. Lakini binadamu huenda wakalia kwa majini, na majini wakiwa na uwezo kufanya jambo hilo wakalifanya. Wakanoa matembo, wakafanya zinaa, wakafanya mambo mengine mabaya kabisa. Pia kuna watu wengine siku hizi usikie wamefanya ndoa za majini. Binadamu muoa nani? Shetani. Binadamu muoa shetani, jini. Na akaozwa. Mmoja siku nyingine alioa jini. Jini kwa sababu ya mbinu zake akaenda naye. Yeye binadamu adhani kwamba wanakwenda pahali pazuri, wameingia ndani ya nyumba, kumbe yule jini apanda naye mtini, panda naye mpaka kwenye mti. Kisha yule jini kama jini akageuka jini akaenda zake. Yule bwana akalala pale juu ya mti. Lala, akija kiamka hivi ajiona yuko kwenye mti. Vipi? Yuko kwenye mti. Watu wamuona, vipi wewe mbona uko mtini huko? Akaeleza kwa nini yuko pale juu. Alikuwa amefunga ndoa na jini, jini muhimu hadaa amempandisha juu ya nini? Ya mti. Akaenda kalala huko. Haya basi teremka twende zetu. Kateremka, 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 hao wakaenda zao. Jini yu wapi? Jini yu wapi? Shakwenda zake. Haya. Kauli ya pili kutoka kwa wanavyuoni wetu, wanasema kwamba ama istimta'u aljinn min al-ins bil-ins, ama kujistarehesha jini na binadamu, fama kanu yulquna ilayhim, ni kwa yale ambayo walikuwa wakiwafanyia. Jini amfundisha mwanadamu ukuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu gani? Naam? Ha? Pigaji ramli ndilo kuhani hilo. Anamfundisha mambo ya ramli, anamfundisha mambo ya nini? Mwalimu wake ni jini. Mwalimu wake ni jini. Katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, majini huruka kwenda juu akapaa, wakarushwa kwa mimondo, lakini mmoja katika wao aweza kufaulu, akaenda akashika juu, akafika juu, akaenda akasikia siri inazungumzwa ya huko mbinguni, akarushwa kwa mimondo, lakini akahepa hepa akaja ardhini hapa. Amesikia neno moja tu, akamwambia kuhani wake. Kuhani akazidisha 100, lakini asikia lile moja, alisikia la kweli. Malaika wakizungumza wenyewe kwa wenyewe, jini lasikia.
Akasikia hilo moja, akaja akaongeza na mengine 100. Ukadhani kwamba likatokea lile moja likatokea, ukadhani kwamba yale mengine yatatokea, kumbe hakuna, lilikuwa ni hilo hilo moja tu. Kwa hivyo majini huwafundisha binadamu ukuhani, upigaji ramli. Leo tuna watu wengi wadai ni Waislamu, lakini wapigaji ramli, na kofia yake nzuri na kanzu yake nzuri na kizibao, lakini ni mpigaji ramli, ni mpigaji ramli, ni mpigaji ramli. Ukifika pale ema anapiga ramli ile ya kuchora chini ya ardhi, achore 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 achore, kisha kwambie la wewe kuna kadhaa kuna kadhaa kuna kadhaa kuna kadhaa, sasa nifanyeje? Fanya kadhaa fanya kadhaa fanya kadhaa. Wengine ramli zao zile za kienyeji, kundi la watu wenda mzimuni na kayamba, watu wendapi wale? Sema wenda zuza. Maana kwenda kuzuza nini? Kwenda kuchukua vitu ambavyo vimepelekwa kule, na kanzu zao wengine. Akirudi abadilisha nguo zile ya kiganga, avaa kanzu kabisa na kizibao na kofia nzuri kabisa. Allahu akbar, Allahu akbar, yuenda msikitini, enda msikitini. Huyo ambaye vitendo vyake ni hivyo na ibada zake za msikitini za kubaliwa hizo, kuhani piga ramli, na huko ingia msikitini akitoka, kiswali akitoka, kisha muadhini akichelewa, nini bwana, mbona uchelewa bwana, time bwana, kumbe ataka kuadhini pesa ndio zake mzimuni. Kwa hivyo wanafundisha ukuhani wa sihr na uganga, sihiri, chawi ule. Uchawi huko au hakuna? Uchawi huko au hakuna? Nani mwalimu wa uchawi? Shetani. Hata Qur'ani itaja yenyewe maneno hayo. Qur'ani kitabu kinachosema ukweli kabisa. Ngoja niwasomee aya ya sihiri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr wama unzila ala al-malakaini bibabil Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Kwa hivyo sihiri iko na mwalimu wa sihiri nani? Shetani. Walianza huko Babil, Iraki ya leo. Mwenyezi Mungu alileta fitna, na wale walikuwa wakiwafundisha wakiwaambia innama nahnu fitna, sisi tumeletwa hapa kwenu ni fitna, mtihani. Lakini wengine wasema tufundishe, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakajifundisha kutoka kwa majini hao mambo ambayo yanamtenganisha mtu na mke, na mume na mke wake. Kwa hiyo ukafanya mambo ukafanya mambo mpaka bila sababu. Wajua bibi wewe, mimi siku hizi nakuona ndoa yangu haikutaki. Wengine wasema basi nisamehe, nenda zako nyumbani, nikikutaka nitakufuata. Wengine wasema kuanzia leo toka hapa, maana mimi nimepata habari zako ambazo si nzuri, toka. Mume wangu basi kuna nini? Usiniulize hivi sasa. Nakwambia toka au mfanye mambo mengine.
Bibi afunganye bahasha, huyo ambona nrudi, naambiwa ntoke. Basi hakuna mazungumzo. Ni kazi ya nani hiyo? Shetani. Ni kazi ya shetani. Majumba mengi yameharibika kwa sababu ya udhia wa mashetani. Mengi kabisa. Watu wengine wameata wake zao walikuwa wakiwapenda mzuri wa ajabu, lakini amwambia nisamehe, nenda kwenu. Samehe, nenda kwenu. Waganga wengine wa sihiri amfanyia jirani yake mambo ya sihiri asiwe mume wa kufaa. Asiwe mume wa kufanya nini? Wa kufaa. Mpaka mke anasema basi mume wangu siende ukatafute dawa. Yeye anasema sitafuti. Kama ataka kuwa na mimi kaa na mimi hivi hivi, lakini sitafuti. Katafute dawa mume wangu, mambo hayo utakaa mpaka lini? Siku nyingine nawaambia maneno ya kweli kabisa. Mtu na mke wake waliteta, wakapelekana kwa kadhi. Kadhi hapa hapa Mombasa. Wakapelekana kwa kadhi. Bibi akaenda kamshtaki mumewe kwa kadhi. Bwana katika kujibu kwake asema si maneno ya kweli hayo, basi ni fitna za watu tu. Yule mke akasema, amwambia kadhi, kama wewe huamini, hebu toka hapo ofisi tuwate sisi. Toka hapo ofisi tuwate sisi. Alafu baada ya dakika 10 uje uangalie mkweli au si kweli. Aje angalie nini? Maneno ya kweli kabisa. Nikaja nikaambiwa mimi. Maneno ya kweli kabisa. Ukae kama dakika 10 alafu uje tuangalie mume huyu mwenzangu au si mume. Kazi amwambia yule bwana, wasemaje? Tufanye hivyo? Mimi sitaki mambo haya. Nitafutie mume mwingine muozeshe. Mimi nikipata mke nitaoa, kama sikupata nitakaa hivyo hivyo, nitakwenda inshallah nitapata mahuru laini huko kesho akhera. Shetani huyo. Shetani kabisa ambaye anafanya mambo hayo yasiyotakikana katika ulimwengu huu. Neno la tatu na la mwisho. Saa ngapi Sheikh Saleh? Bado dakika ngapi? Bado dakika 6. Kauli ya tatu ya wanavyuoni wetu wakasema istimta'ul jinni bil ins, yule jini kujifurahisha kwa mwanadamu. Anna al-ins ni kwamba wale binadamu ya'tarifuna, wanakubali anna al-jinna, kwamba wale majini yakdiruna ala an yadfa'u anhum al-adha, wanao uwezo wa kuondolea udhia. Binadamu wenyewe wanakubali kwamba mashetani tukubali kwamba wanaweza kutuondolea udhia. Wao wenyewe tunao wengi wengi ambao hutoka majumbani kwao wakenda kwa majini kwenda kutaka nini msaada wa mambo fulani fulani fulani. Kwa hivyo wanakubali, wanatambua kwamba majini wana uwezo, ilhali ya kwamba ujini hana uwezo wowote ila Mwenyezi Mungu mwenyewe afanye nini? Hataki. Ila Mwenyezi Mungu mwenyewe hataki, lakini hana uwezo wowote. Akitaka Mwenyezi Mungu akitaka yawe hayo, maana anakupa wewe mtihani. Kwa hivyo tuna watu wengi, waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mambo hayo, wanawakubali majini kwamba wana uwezo, wanakubali makuhani wana nini, wana uwezo, wanakubali kwamba uganga, uchawi unafanya kazi, wengi kabisa. Na kama hukukubali mbele yake utateta naye, utateta naye kabisa, iwe baina yako na wewe urafiki ushavundika. Wanakubali kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia sisi binadamu kwamba tujikinge, tujiepushe na udhia wa hawa mashaitani. Kwenye haya hiyo ya 27 ya Surat Al-A'raf, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani Adam la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum minal janna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliyaa lilladhina la yu'minun. Mwenyezi Mungu anasema tumewafanya mashaitani ni marafiki wa watu wasiokuwa na imani. Ukimuona rafiki yako, ndugu yako akwambia mimi na shetani rafiki yangu, mwambie ndugu yangu hizo si alama za imani. Jiepushe na mambo hayo. La si hivyo, ukiendelea hivyo hivyo mpaka ukiingia kaburini, wewe utakuwa ni mushriki mbaya sana na makazi yako yatakuwa katika moto wa Jahannam. Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu amewafanya ni marafiki wa watu wasiokuwa na imani. Wako tele katika dunia hii. Na jini wake au majini yake mawili au matatu yako nyumbani kwako. Kuna majumba mengine, kuna vyumba maalum havifunguliwi. Havifunguliwi. Vinakaa majini hivyo. Nyumba yake yeye mwenyewe. Lakini saa zote na kufuli. Mmoja namjua mimi alikuwa na nyumba na wanawe, mmoja mtoto wake akawa amemtoa zawadi kwa majini. Kila ikifika asubuhi ampa mtoto wake kuku, amwambia huu kuku mrushe hapo kwenye hiyo nyumba hapo, haina dari, rusha hapo aanguke huko ndani. Kumbe ile kumrusha yule kuku ndio ina maana kwamba yule bwana amemtoa zawadi yule binti yake, amemtoa zawadi. Basi awaambia majini shauri yenu huyo, awaambia majini shauri yenu huyo. Kila ikifika asubuhi. Basi aliendelea yule mtoto wa kike mpaka akaanza kuwa maruweruwe, akaanza kuwa maruweruwe. Alikuwa na umbile zuri kabisa, akaanza kukonda we. Watu wake akamwambia, babako si mtu mzuri, amekutoa zawadi kwa majini wake. Babako majini watatu, amekutoa zawadi wewe. Kama una pahali pa kwenda afadhali uende. Lakini yeye akasema kama baba nitoa zawadi, shauri yake, mimi siondoke hapa. Shauri yake na Mungu wake. Nasema maneno haya lakini wengine yawashtua, lakini tunao watu wa aina hiyo. Tunao, na mimi nazungumza kwa sababu nawajua. Huko waliko ndiko tutokako. Huko waliko ndiko tutokako. Mimi wakati mwingine nikisoma surati Wadhuha hulia, kwa sababu nakumbuka natoka wapi. Na mimi naipenda sana kuisoma hasa katika swala za witri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Maneno haya aliambiwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wawajadaka dhallan fahada. Yaambiwa Mtume Muhammad, lakini nikifika hapo nakumbuka na mimi kuntu dhalla. Maana ya dhalla hapa nilikuwa sina muongozo, sikuwa na mtu wa kuniongoza. Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameniongoza we mpaka safari yangu ya mwisho nikaingia Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini babangu hakuwa na nafasi ya kuniongoza. Yeye alikuwa ni askari Second World War. Akirudi kutoka vitani, hajui mwanangu nimfanye nini, hajui mwanangu nimfanye nini. Siku nyingine naambia maneno ya kweli kabisa, babangu alinichukua akanipeleka chuoni, mimi na ndugu yangu. Yule mwalimu wa kule chuoni aliponiona mimi, akaja akamwambia babangu, no, umepata mtoto mzuri wewe. Kwa nini? Ashawashinda watoto wengine wote, yeye ajua kusoma. Siku nyingine niko nyumbani nimekaa na babangu, akaja huyo mwalimu akaanza kuimba pale. Akaimba nyimbo pale, akaimba nyimbo pale za masikitiko, za masikitiko. Akamwambia mwalimu, mbona unkuja hapa na waimba nyimbo hizo? Ajua maana yuaimba nyimbo hizo kusudio lake ni nini? Kaimba, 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 kaimba. Alipomaliza nyimbo zake Baba anambia, wajua mwanangu wewe? Namwambia sijui. Leo leo nakufungia safari, kesho nakusafirisha. Wende ukaishi na shangazi lako. Shangazi yangu alikuwa yuko Mnarani Kilifi. Yule muadhini wetu anajua Mnarani kwa sahiba yangu yule muadhini kule ambaye ameadhini yule kule Sheikh Omar yule mtu mwenzangu wa Kilifi yule kule mwisho kabisa kule yule kule mwisho, yani mkono yule. Nikapelekwa Mnarani, nikahamishwa kwa sababu ya nyimbo alizokuja ziimba mwalimu wangu wa Qur'an. Baba akasema, akajua kwamba huyu mwalimu si mzuri, kahamishwa. Wenzangu wale. Kwa hiyo na huko huko yatokako, huko huko nasi tulitoka huko huko. Nikizungumza maneno haya nayazungumza kwa sababu nayajua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Sisi tumewafanya mashaitani ni marafiki wa watu wasiokuwa na imani. Sasa mwenye urafiki na shetani yeye si muumin, na mwenye urafiki na shetani sio katika njia za shirki. Ukifa hivyo hivyo mushrik, pahali pako ni wapi? Katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha na tukafuata yaliyo mema. Leo ni juma ngapi vile? Leo ni Ijumaa. Kesho tuko hapa vile vile. Kesho tuko hapa inshallah vile vile. Kama tulivyohudhuria leo tuhudhurie na kesho inshallah. Kesho nikipata nafasi nitatoa labda na kijana wangu napenda naye mumsikilize huyu. Kama nitapata nafasi nitampa na yeye, nimwambie sema maneno walize watu. Manake anayo maneno ya kuliza watu. Mimi ninayo ya kuliza watu, lakini hulia mimi mwenyewe ili nyinyi msilie. Najua nikilia nalia nini. Najua natoka wapi. Mwenyezi Mungu nikisoma wawajadaka dhallan fahada, aliambiwa Mtume Muhammad, lakini niliambiwa na mimi. Naambiwa na mimi. Mwenyezi Mungu alinipata nikiwa sina muongozo, akaniongoza yeye mwenyewe. Mpaka leo naweza kukaa juu ya membari hii nikasema maneno nyinyi mkanisikiliza. Muongozo wa nani? Allah Jalla Jalal. Sio hodari wa baba wala wa mama wala mimi. Ni uongozo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza mawaidha na kufuata yaliyo mema inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على خير خلقك محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.